Unasema hupo kwenye process za ndoa. Tunataka tufahamu umri wako. Unasema hata appearance ya mwendani. Sasa tunataka tufahamu umri wako, una umri wa miaka mingapi? Na mzee pia nitamuuliza.
Kwa sasa nina umri wa miaka 17, lakini ikishafika mwezi wa 12 tarehe 27 ndo natimiza umri wa miaka 18 kamili.
Kweli?
Kweli?
18 kamili. Naumilizia.
Kiroho safi.
Mzee una miaka mingapi?
Na miaka 62.
62.
62.
Unataka kuoa mtoto wa miaka 18. Mtoto mbichi.
Mtoto mbichi. Mtoto mbichi kwa sababu gari mbovu haiwezi kuvutwa na gari ya zamani. Gari mbovu haivutwi na gari mbovu.
Mzee unanifurahisha sana. Uko serious mwenyewe kwamba bwana gari ile mbovu haliwezi kuvutwa na gari mbovu, inavutwa na gari ambayo ni mzima.
Mzima mpya.
Kwa hiyo wewe hapa gari mbovu ni ipi?
Ni mimi.
Na gari mpya?
Gari mpya ni binti huyo.
Nataka kuvute.
Nataka nivute.
Haya bwana, bado tunaendelea na dada mtu akasema bwana, mimi naishi na kaka yangu na nimemleta kaka yangu, ametoka nyumbani kijijini huko, ametoka nyumbani amekuja hapa naishi naye, na familia ya huyu mzee inamuelewa vizuri kabisa na anahudumiwa kila kitu, na atatuambia jinsi inavyokuwa mpaka tunamwona hapa kaka yake ndio huyu hapa, na atatuambia kaka mtu hapa anajisikiaje na yeye kwenye situation mzima ya dada yake kutaka kuolewa na mzee kama yule pale. Mzee, inakuwaje?
Safi kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Ungependa kufahamu eh? Ehe, dada yako amefunguka vitu vingi sana. Sasa kwa upande wako tunataka tujue hizi situation unaionaje kama wewe kama kaka?
Mimi kama kaka, mimi naona ni jambo la kawaida, pia ni jambo la heri. Kwa sababu bwana, siku zote swala la ndoa ni swala la muhimu sana. Na siku hizi haijalishi umri, haijalishi nini, cha msingi wanapendana. Sisi hatuna shida. Ni kumshukuru Mungu tu.
Tunataka kufahamu yaani wewe wakati unatoka huko nyumbani na dada yako anakuambia labda uje nyumbani hapa muishi wote, ilikuwaje hiyo situation?
Kwanza nilihoji kwamba nije tuishi wote, kama naja kabisa, unaja kusalimia tu au ndo naja mazima? Akaniambia unakuja kabisa. Na mimi nilikuwa niko nyumbani tu, nilimalizaga shule, nilikuwa natakiwa niende chuo, lakini kutokana kwamba familia zetu si unajua kipato kidogo kilikuwa hakipo sawa. Kwa akaniambia ukija huku na chuoni pia utaenda. Wala sikujiuliza mara mbili mara tatu. Nilibeba begi langu nikaaga familia, nikaingia Bongo hiyo.
Na sasa hivi chuo unasoma wapi?
Chuo nasoma NIT.
Haya, ina maana mzee hapa ndo anashughulika kila kitu kwenye swala la ada.
Kila kitu kwa kweli. Mungu amsaidie. Ada kuhusu naishije, nalalaje, naamkaje. Ni huyu familia ya huyu mzee. Shemeji yangu.
Sasa hivi unamuita shemeji.
Shemeji bwana, lazima si ndio jina lake la heshima hilo. Kashakuwa shemeji bwana.
Haya, mtaani labda jinsi wanavyokuchukulia wewe kama kaka au jinsi wanavyokuchukulia hapa mtaani, wanahisi labda wanajua kama wewe ni huyu ni dada yako, au wanahisi kwamba labda wewe huyu ndo mpenzi wako au mwanamke wako, alafu yule mzee ni kama ndo babu yenu?
Amna, mtaani wananichukulia tu kama kaka hivyo hivyo, kwa sababu hata ukituangalia unajua kabisa huyu ni kitu na kaka yake. Yaani yeye wanachukulia kama kaka, japo maneno yanakuwa mengi, si unajua kimtaa mtaa. Oh, kitu na dada yake wanalelewa, lakini hamna shida, tutafanyaje sasa na watu washapendana. Siwezi kutia vikwazo bwana. Ndio.
Kwa watu wanajua kabisa kwamba mtaani wanajua kabisa huyu binti anaishi na huyu mzee kama mke na mume.
Wanajua hivyo, japo sisi wa ndani bado tunafahamu kwamba bado hawajafunga ndoa, hawalali pamoja wala hawaamki pamoja. Ila wengi wa nje wanajua hawa ni wanapika na kupakua.
Ina maana wewe ndio unathibitisha sasa hapa kwamba bana mzee ndio ni wa chumba na anafanya process zote, lakini hawalali chumba kimoja.
Ni sahihi, hawalali chumba kimoja. Si unajua tamaduni zetu za Kiafrika hususani kwa dini ya Kiislamu, lazima swala la ndoa lipite ndo mambo mengine yafuate. Ndio.
Una uhakika huo au kwamba labda mzee anafanya mambo yake faragha huko kwa sababu wewe upo nyumbani, anashindwa kufanya vitu vingine ambavyo Vinafanyika?
Uhakika ninao kwa sababu ile pale tunapoishi nyumba ni kubwa na kila mtu ana chumba chake, na hata dadangu ana chumba chake, mzee ana chumba chake, na mara nyingi mimi nakuwepo nyumbani kwa sababu kama hichi kipindi ambacho hatupo chuoni, mara nyingi nakuaga nyumbani, umeona. Kwa hiyo ninapokuaga nyumbani muda mwingi namuona dada usiku, mara moja moja tunaonana. Simuoni hata mzee karibia kile chumba, ila mara nyingi wanakuaga kwenye kocho nazungumza na nini, vitu kama hivyo. Kwa sababu mzee mwenyewe mtu wa dini sana, sidhani kama anaweza kufanya vitu kama kwamba azunguke masuala hivi vile alafu bado ndoa haijapita. Sidhani kwa kweli. Ndio.
Sasa tunataka tufahamu, wewe unamfahamu vizuri mdogo wako, kwamba tunataka tufahamu, yaani maki hapa nasema tu dada, kaka, yupi ni mkubwa kati ya wewe na yeye?
Mimi ndo mkubwa. Mimi ndo mkubwa. Tumepishana miaka miwili tu.
Maki anasema mwezi wa ngapi sijui ndo anaingia miaka 18. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20. Hatujapishana sana. Sio familia zetu za Kiafrika hizi.
Haya bwana, ni kama mapacha.
Kama mapacha mkubwa na mdogo.
Sawa, sasa tunataka tufahamu, unamfahamu vizuri dada yako au mdogo wako. Ulipomsikia kwamba ndio anataka kuolewa, yeye masomo ndio amekatika, ndio alikuwa anakuja anafanya kazi. Lakini sasa hivi amependeza kama hivi kwa sababu anahudumiwa na mwanaume ambaye anampenda. Ukuona umri wake labda ni mdogo, hakustahili kuwa na mzee kama yule?
Mwanzoni wakati napewa hiyo taarifa, niwe muwazi tu, nilistuka imekuwaje. Lakini baada ya kunielekeza na kunifafanulia mazingira halisi yalivyo, kama yeye kapenda mimi ni nani nipinge. Kwa hiyo niliona tu sawa, na wazazi wakawa wamebariki, mimi nikawa msikilizaji tu. Ndio.
Haya. Hakuwa na wewe labda unamfahamu, labda huenda labda dada yako au mdogo wako anakuambiaga mambo mengi sana kwa sababu umri wenu mnafanana kama unavyosema. Huko nyuma nyumbani hakuwaga labda na mchumba ambaye ni kijana mwenzie au mdogo mwenzie, umri unalingana.
Kwa kweli ni kwa ninavyofahamu mimi sijawahi kumuona, ila waliokuwa wanafukuzia fukuzia vijana walikuwepo, lakini kuona kwamba huyu yuko naye sijawahi kuona, kwa sababu familia yetu sisi namna jinsi ilivyo, tuliona kwa mashangazi, kwa dada zetu wakubwa na mama zetu wadogo, namna tunavyoishi, kwa sababu tunaishi kama familia, umeona. Mara nyingi binti mpaka yani awe vile namna gani hivi mpaka aingie kwenye ndoa. Akiwa kwenye ndoa basi mambo mengine ndo anaweza kuendelea. Kwa hata mzee mimi nampongeza sana kwa sababu kapata binti mbichi, yani mbichi kabisa yani.
Yaani unachomaanisha dada yako hajawahi kukutana na mwanaume, ina maana ni bikira unachokisema kwa lugha ya fasaha.
Labda niseme ndio.
Mbona unasema labda?
Si unajua si blaza kumuongelea sister, wengine wanaona kidogo sio vizuri, la uhalisia ndo uko hivyo. Ndio.
Bwana, ni ya kweli haya anayozungumza kakako?
Ndiyo, ni ya kweli.
Yaani ni kwamba hujawahi kuwa na mwanaume au kuwa na mahusiano huko nyuma kabla ya huyu mzee?
Hapana, sijawahi. Nadhani huyu mzee nilokuwa naye kwa sasa ndio wa kwanza. Yeah.
Sawa. Tunakubaliana na hilo, kwani sisi tunaambiwa maneno ni ya kuambiwa na kaka ndo anasema hapa. Basi sawa, hatuwezi tukapinga. Sasa tunataka kufahamu haya bwana. Sasa tunataka kufahamu pia kwa upande wako mwenyewe kaka, umemruhusu mdogo wako aolewe na mzee kama yule umri mkubwa. Wewe ikitokea umepata labda mwanamke pia mwenye umri mkubwa, utakuwa tayari? Kwani ni sawa hiyo?
Ni sawa, kwa sababu nitakachoangalia kikubwa ni upendo. Kama ananipenda, ananithamini, hakuna shida. Naingia naye kwenye mahusiano na tunafunga ndoa, kwa sababu sisi Waislamu tunachoamini kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne kama sio matatu. Umeona? Kwa hiyo kama yametimia hayo na yapo, basi hakuna shida. Mimi naingia kwenye ndoa na kuwa faza mjengo, inshallah mambo yanaendelea.
Kwanza mjengo, watoto 2000 wanasemaga wana matatizo kweli, tunaanza kuanza kuyaona.
Hamna bwana. Ni swaga tu hizi, unajua misimu maneno yanayozuka na kutoweka. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna matatizo.
Yeah.
Na wewe huoni tatizo kama kaka akipata mnaye, maana unajua hivi vitu vinalisi.
Mi sioni kama kuna tatizo kwa sababu cha kwanza dini inaruhusu. Na kitu chochote kikiruhusiwa kwenye dini, mi siwezi kukipinga kwa sababu sisi tunafuata taratibu zilizopo katika dini yetu. Na cha pili ni upendo kama alivyosema kaka yangu hapa. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu nyingine yoyote ambayo itafanya asifanye jambo lake ambalo amelilizia. Yeah.
Haya, sasa tunataka kufahamu labda huenda hili swala ndio maana labda kifamilia labda inakuwa labda ni kawaida. Kwa upande wenu kwenye familia yenu kuna mtu wote ambaye labda ameshaoa mtu mzima, mtu mkubwa, au ameolewa na mtu ambaye ni mkubwa, mtu mzima?
Kwa nyumbani pale ya. Maza kama maza, mama yani. Na baba ukiwaangalia sio kwa ubaya, lakini tunazungumza ili kujenga. Mama ni mkubwa kuliko mzee, japo hawajaachana miaka mingi sana, ila maza ni mkubwa kidogo kuliko mzee. Ndio.
Kwa ni vitu kama vya kulisi kama nilivyosema mwanzo.
Mambo ya kulisi inawezekana labda, ila mimi sioni kama kuna tatizo. Naona kama ni jambo la kawaida tu.
Eti bimdada,
Amna.
mama ana umri mkubwa kushinda mama, na wewe umri wako ni mdogo kushinda mzee, tena miaka 60 na kwanza 18 ndio kwanza 17 unaenda 18.
Ni dini, tunafuata mwongozo wa dini. Ni sunna, tunafuata sunna za Bwana Mtume, si unajua? Hey, chingine ndio kama hivyo nilivyosema ni upendo.
Wewe unazungumza sana dini. Dini yenyewe kwanza umeisoma kwanza? Umeenda hata madrasa?
Nimesoma, yeah.
Sure.
Kweli?
Haya. Tungesema labda hapa watu wengine watajiuliza, huyu ni mwongo bwana, anasema dini huyo, mbona hata nywele ameziacha wazi?
Amna, unajua kwenye dini sio vitu vyote utavifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama nywele kuziachia wazi ndio kisingizio kikubwa sana, kwani Waislamu wote wanavaa mashungi? Waislamu wengine tupo tunafuata, lakini ndio hivyo, Mungu atatusamehe. Tutajitahidi. Tutajitahidi kufunga funga ushungi, ila mimi nimesoma madrasa na ni Muislamu pure, yani Muislamu kamili. Yeah.
Kaka mtu. Haya, unalizungumziaje hili swala zima kulifunga mjadala watu wasilijadili zaidi, kwa sababu mpaka hapa ina maana wazazi wapo karibu au ni mbali?
Wazazi wako mbali. Wako mbali. Ila mimi ninachozungumzia kwa watu kwamba wanachotakiwa kukubali ni kwamba hili ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida kwa sababu sio kwamba ni mdogo wangu eti ndo wa kwanza kulifanya hili, hapana. Tangu mitume huko washaoana kwa wakubwa kwa wadogo, umeona. Ni kilichokuwa kinaangaliwa ni upendo na kujaliana baina yao. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ikitokea bahati mtu labda amependana na mtu ambaye amemzidi umri au yeye ndo kazidiwa umri, basi familia au wazazi watoe tu idhini, watu wafunge ndoa kuliko kulazimisha mtu aende kuoana na mtu ambaye hajapendana naye. Mwisho wa siku kunakuja kutokea majanga ambayo nashindwa kuyazuia. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo tu.
Haya bwana, naona leo umetuletea hadi kaka. Bwana kakaangu ndio huyu ambaye mimi naishi naye hapa kwenye mjengo.
Huyu ndio kaka.
Kuna ndugu yote wa babu ambaye anaishi pia?
Hapana. Na ndio maana ikawa chachu ya mimi kuja kufanya kazi humu ndani hapo awali, kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa peke yake kama nilivyosema, kazi ndogo ndogo kulingana na umri wake, kufua, kupikia, kumwandalia maji. Si unajua tena umri umeenda, kuna kazi nyingine zinamshinda. Na ndio maana nikaletwa mimi. Sasa naona nyumba kubwa hii, nikaona sio mbaya nimlete na kakaangu hapa. Yeah.
Haya bwana. Haya kaka mtu. Haya, harusi ndo kwanza ipo moto moto. Umesema ndugu wapo mbali kidogo. Umejiandaje kwenye swala zima la harusi kama kaka mwenyewe?
Mimi kama brother bwana, nisizungumze sana, ila jambo litakuwa sio dogo. Tutajaza, ni tutajaza kwa kweli. Ndugu, jamaa na marafiki watakuja.
Yaani itakuwa ni harusi sio ya mchezo mchezo.
Watu wanaweza akasema kwamba bwana nyinyi ni njama moja, huenda ni mali, huenda ni pesa ambazo mmeamua kuzipanga tu kama familia kwamba basi mmemruhusu binti yenu bwana afanyaje,